Ndugu wana Simba wa hapa station, kwanza nifurahi sana leo kuja kwenye kijiwe hiki. Sijawahi kufika hapa kwenye kijiwe.
Ala.
Lakini nilichopendezewa namuona Dosa, namuona Nasolo na Sheikh Juma hapa.
Juma
Jana viongozi wake wakati wanapigwa kule walikuwa jukwani, alafu ninasemaga ile kobwina umoto midevu yokwaka. Walikuwa wanapuliza moto huku ndevu zinaungua.
ndevu zinawaka.
Kwa hiyo nilivyomuona nikakumbuka jana wakati wanasikitika. Na MZARAMO kasema kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae.
Yanga mkuu wa
Kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae. Kifo kinampendeza mdogo, akifa mkubwa mji unasambaratika. Au hamjui?
hivyo hivyo
Mwenye mji wake akifa mji si unasambaratika?
na watoto
Akifa mdogo si watu kawaida tu wanananiu basi. Au sio? Kianga cha mwana mkulu. Malizia sasa wewe.
Mambukiza mina
Jana wamebondwa. Kubondwa kwa jana sio kwamba wana timu nzuri. Jana kilichofanyika jana, msemaji wangu hapa, msemaji wa kafu hajajua kilichotokea nyuma kile cha balkoni. Jana wakasema kwenye ile kamera iliyowekwa tepu, baadhi ya viongozi wenye mpira wao wakakaa sehemu wana monitor kuhakikisha ile isiwekwe tepu na pale wanafanya nini. Sasa kuna mtu aliokaa naye mmoja alikuwa mwenzao akapenyeza, bwana mnamonitiwa huku. Kwa hiyo wale wakaona kwa hiyo leo tusifanye. Ndio kilichotokea jana. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunachosema ubaya ubwela sasa hivi wana Simba wote, ubaya ubwela sio neno. Dua yako, kila kitu chako kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo. Wakati tunacheza Kigoma, mpira umeisha. Mpira umeisha, wachezaji walilala chini, wote wanalia wa timu pinzani. Tukajiuliza kwa nini wamelala chini, lakini wakati wanapelekwa kwenye magari walibebwa makwapani, wanalia, wanapandishwa kwenye magari.
Haya, mina
Kwa hiyo tujue wana Simba tuna vita, na vita hii tunayotakiwa kuimaliza ni sisi wana Simba.
konda
Wewe mwana Simba usimsubirie kiongozi akusogelee. Mshawishi mwenzako ufanye kila unachofanya kuhakikisha unamsaidia Simba, maana hiyo ndio fursa yako. Lakini niwaambie wakazi wote wa mikoani, tarehe 27 tukutane Lupaso.
haiko mbali.
Simba Simba ubaya ubaya.
Nguvu moja. Nguvu moja. Ubwela. Ubwela.
Kwanza nimefarijika sana kwa matokeo ambayo wanasimba tuliyopata kuanzia Mbeya, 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 Kigoma, Kigoma, tukarudi zetu Dar es Salaam kwenye uwanja wetu wa KMC. Nachowaambia wanasimba, umoja wetu, mshikamano wetu uendelee pale pale, ngoma bado mbichi, tusije tukabweteka, tusije tukajisahau. Mshikamano uwe pale pale. Simba Tarehe 20 na kuendelea mpaka tarehe 27 tukutane kwa wingi Lupaso.
Nguvu moja.
Kama kawaida yetu, twende tukapige pira Sapeda, tufurahi. Yaani inamaanisha Sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam au Zuku Mselebende, tutaangalia. Na bila kusahau paka ajengewi banda.
Tumemaliza. Pita hapo ndo uje maneno mengi. Mimi nitakuwa mwisho, hebu nitoa neno la shukrani.
Si dakika mbili au dakika moja? Moja tu. Simba!
Kama
Simba! Moja. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kikubwa kinachoendelea, tusitoke kwenye focus, tuendeleze pale pale tulipoishia ili tuwe tuna muunganiko zaidi. Lakini ni kwamba kwa dakika moja hii tuweze wanasema you have to appreciate of what people they are doing. Tuweze kwanza kidogo hata kumpongeza mshabiki mchezaji wao jana, walau kafunga hata gol la offside. Yani walau kafunga hata gol la offside. Ile ilikuwa kidogo hata ni hamasa tosha. Lakini la mwisho tuwe kitu kimoja, ngoma ndio bado mbichi inaanza. Lakini la mwisho zaidi nimalizie tu kwa kusema kwamba katika histori kidogo ya dakika moja, Ilipotokea vita ya kwanza ya dunia, mwishoni kulikuwa kuna kitu kinaitwa Great Economic Depression. Baada ya Great Economic Depression kuna kitu kikatengenezwa kinaitwa trade cycle. Katika ile trade cycle kulikuwa kuna phase nne. Kulikuwa kuna boom, kuna slump, depression na recovery. Kwa hiyo Simba tulitoka kwenye boom tukaanza kushuka kwenye slump, depression. Sasa basi, sasa hivi tuko kwenye recovery. Recovery ni kwamba bado tunatengeneza kikosi. Tumekubaliana bado tunatengeneza kikosi, lakini katika kutengeneza kikosi malengo yetu yapo pale pale. Kwa hiyo niweze kusema kwamba tusifurahie sana, japo kufurahia sana inatakiwa tufurahi kweli, lakini tusipoteze focus kwamba tuna vitu ambavyo tunavihitaji ndani ya ligi hii. Kwa hiyo niweze kusema kwamba Simba asante sana.
Nguvu moja.
Twende hapo.
Bela.
Baya, mbona mjachangamka?
Ubwela.
Unajua nataka niseme kitu kimoja. Wazee wenzangu miaka 80 hapo watanielewa.
Usitiririke sana.
Kuna watu walikuwa wanaamini ukisikia msiba kwa jirani unaweza kujua kwako usifike. Kumbe shida muda na wakati. Sasa kuna watu walijisahau. Mimi juzi niliwahi kufanya interview pale na jamaa nikawa nasema, ukimwona mkwezi anapanda kwenda kuchuma nazi juu, basi wewe msubiri chini, mwisho wa siku atafanyaje? Atashuka tu. Atashuka tu. Lakini seme moja tu, kwa sababu msemaji hapa ameshamaliza yote, ameshaika sawa. Mimi nataka niwaambie tu wana Simba, hii ni vita, na mara nyingi napenda kuizungumza vita na maana. Hawa wenzetu tulikuwa tumewapa space kubwa. Sasa mezani tumeingia kufanya kupambana kwenye vita, basi tupambane vita ya kweli. Tusipambane vita ya kusema, tupambane kwenye vita ya nini? Ya vitendo. Moja ya vita ya vitendo kuhakikisha kila mechi yao, kama alivyosema msemaji, wakiruka tunaruka nao. Inawezekana. Na mimi msemaji hapa amesema, niliwahi kusema, na mimi naendelea kuombea dua Mwenyezi Mungu awajalie waje KMC. Tukutane wapi? Pale KMC. Mara ya kwanza nilisema kwa masiala kuja mazoezi ameondoka na majeruhi 6. Wallahi na hapa mbele ya kamera wakija sasa hivi majeruhi zaidi ya 16 waje.
Haya, mvua ina mvua.
Waje. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kuongea mengi, msemaji hapa amesema. Lakini kimsingi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Wao wenyewe walimuomba Mwenyezi Mungu wakasema binadamu ametushinda, tunahitaji malaika. Basi inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kushusha malaika, aendelee kupigika.
Bela.
Baya, mbona mjachangamka?
Ubwela.
Unajua nataka niseme kitu kimoja. Wazee wenzangu miaka 80 hapo watanielewa.
Usitiririke sana.
Kuna watu walikuwa wanaamini ukisikia msiba kwa jirani unaweza kujua kwako usifike. Kumbe shida muda na wakati. Sasa kuna watu walijisahau. Mimi juzi niliwahi kufanya interview pale na jamaa nikawa nasema, ukimwona mkwezi anapanda kwenda kuchuma nazi juu, basi wewe msubiri chini, mwisho wa siku atafanyaje? Atashuka tu. Atashuka tu. Lakini seme moja tu, kwa sababu msemaji hapa ameshamaliza yote, ameshaika sawa. Mimi nataka niwaambie tu wana Simba, hii ni vita, na mara nyingi napenda kuizungumza vita na maana. Hawa wenzetu tulikuwa tumewapa space kubwa. Sasa mezani tumeingia kufanya kupambana kwenye vita, basi tupambane vita ya kweli. Tusipambane vita ya kusema, tupambane kwenye vita ya nini? Ya vitendo. Moja ya vita ya vitendo kuhakikisha kila mechi yao, kama alivyosema msemaji, wakiruka tunaruka nao. Inawezekana. Na mimi msemaji hapa amesema, niliwahi kusema, na mimi naendelea kuombea dua Mwenyezi Mungu awajalie waje KMC. Tukutane wapi? Pale KMC. Mara ya kwanza nilisema kwa masiala kuja mazoezi ameondoka na majeruhi 6. Wallahi na hapa mbele ya kamera wakija sasa hivi majeruhi zaidi ya 16 waje.
Haya, mvua ina mvua.
Waje. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kuongea mengi, msemaji hapa amesema. Lakini kimsingi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Wao wenyewe walimuomba Mwenyezi Mungu wakasema binadamu ametushinda, tunahitaji malaika. Basi inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kushusha malaika, aendelee kupigika.